Maji mtu alikuanga na gongo na unasikia wakisema venye ni kali. Gen Z waisikii. Ama vijana damu yao ni moto.
Waisikii.
Unasikia anapigwa hiyo maji anaoga hivi anasema hata
Moto sana.
Anaoga anarudi.
si kali.
Hata si kali.
Hata walisema
Hata si kali.
Ah.
ipigwe flavor. Ngojaga booster itokee na wewe ndio uko hapo nyuma.
Wewe ndio umechachisha.
Kutokee tu mse ataanza as in Gen Z, msivote na mdomo next time. Mchukue kura, tuingie kwa ground tuvuruge haya magaidi.
Mhm. Mhm. Eh.
Lazima.
Usivote tu na mdomo ati mimi nakuwaga wanani. Hakuna kitu ya kuwaga wanani. Sasa ni kutenda.
Hakuna, sisi ndio mastaa.
Kuna hii take yenye inaendelea sana kuhusu maandamano and all this. Mnafikiria ni kama maybe hii story na maandamano na hii story ya bill ni kama kuna vile iko involved na political? Kuna wasi wako chini chini, maybe tunaweza fikiria maybe ni Gen Z ndio wana come up na hii story, lakini kuna msee mwenye anawafeed hii story.
Eh.
Kuwafeed kiaje sasa? Unasema
In terms ya sasa ukiangalia kama vile kunaendelea, kila kitu iko organized poa sana. To an extent tunajiuliza kama hakuna leader, hii story ina organizwa na nani? Nani ana organize vijana? Nani huyu mwenye anafanya vijana wanakuwa organized sana, wako na discipline, wako na nini? Unafikiria ati ni okay, ni do you think maybe kuna influence ama ni watu wameanza kujajaruka wakafika to that extent?
Mimi I think kwangu venye nasema, wanasema youth ndio leader wa hapo mbele. Unafikiri wanasemaga hivyo kwa nini? It's because sisi kama mayouth tunakuanga already tuko educated. Si ati unajua watu wanaonanga huko tunapiga sherehe nini, wanaona tunakaa irresponsible, but when we decide to be responsible, hey, yeah?
Hiyo design.
Wanaweza tii.
Lakini okay, unafikiria kuna vile unajua sasa tunaongelelea youth wenye ukiangalia hapa hivi kwa nini kama kwa streets unapata kuna youth mwenye ako educated na mwenye hata yuko educated, lakini wote wako na discipline.
Wanaweza tii. Kabisa.
Wewe unafikiria hii kitu ni normal?
Mi I guess mvua kuna kwenye inaanzanga. Lazima ianze side fulani. Same way na wind inaanza side fulani ikienda side fulani. So hii kitu haiwezi kuwa ati mtu ameamka asubuhi hivi, Gen Z mmoja ameamka na hajui anything kuhusu Kenya. Hata akaulizwa physical features za Kenya zingine hajui kwenye ziko, lakini sasa hii ni point yenye kuna wale wasee wenye mi naweza ipoint mi on, in my view, my own view, naona kuna msee mwenye aligenerate hii idea akaileta, but then sasa wenye waliletewa ni kama mafala.
Ajui.
Ushaletewa mafala wanaamini hii kitu ni kama wafuasi, unaona, walichukua kama wamefollow, wametembea na so and then hawa wasee wenye walikuwa wamechoreography kitu hawakuwa wana expect itaenda to this uncontrollable state saa hii venye iko.
Walikuwa na goja. Walikuwa na goja. Walikuwa ngafikiria maybe walikuwa nga test water.
Maybe walikuwa wafikiria ni ile kiki yao ya politics ya nini ya nini, juu nashindwa haiwezi kuwa imetoka tu from nowhere.
Sababu tukiangalia hakuna nini mwenye anaongea, hakuna politician mwenye anabonga kuhusu hii story ama mwenye anakaa ni kama ako involved na hii story.
Ataongea sasa nini?
Hata wenye tuna expect, unajua kuna wenye walisha retire wa kitambo, maybe tunaweza fikiria labda ndio wao wameshipin huku chini chini, lakini bado hatuoni ni kama wanaonyeshana any sign. Watu wanaonyeshana signs ni maactivists.
Hawa washauziwe uoga tena. Unajua hakuna kitu funny ka ukifikiria wewe ndio mnoma alafu kunatokea mwingine mnoma kukuliko.
Mzii.
Kuliko.
Unashtukaga juu si tunajua wasee wenye wao lead maandamano usually, but saa kumekuja wengine. Isa ndio maumau ya saa hii teke yangu. Juu hata mababu zetu wakipata freedom walikaaga wakakapika, alafu mzungu ikampiga butoa mara
Mara moja, one time, one
Mara moja.
akashindwa na mafala.
time.
Si nimeishi kuwa tawala, inakuwaje tena wameanza?
Lakini sasa mahali penye hii shida inakujia, sasa swali yangu mahali penye inakamia ni ukiangalia kama time ya Mau Mau kulikuwa na akina Tom Mboya, akina Kimathi, akina nani.
Eh?
So hao ndio unaweza sema walikuwa kama nini, ma ring leaders. Wao ndio walikuwa wanafanya hii kitu happen, wanasema twende, walikuwa wanafanya. Lakini hii ya Gen Z inakaa ni kama haina leader.
Unajua sasa kitu fani, hii ya Gen Z kila mtu ni educated. Unajua hiyo unaweza point juu ni wasee kiasi walikuwa educated hiyo time. Sasa hii wame gang up a group of people who have knowledge.
Na wana wisdom. So wanakam, kila mtu anashare wisdom yake, to do hivi, to do hivi. Ni kama vile tu mnaambianaga twende sherehe na inakuwa. So wameambiana wacha tupiganie hii kitu.
Inakuwa.
Alafu wako na mahasira za wazazi wao na za mababu.
Exactly.
Weka ulika uko na mkoro wako akinyanyaswa na uliona babu yako unasikia alikuwa freedom fighter lakini hakuna kitu aliwahi.
Hakuna kitu aliwahi.
Na hakuna kitu mbaya kama mnyonge kama amepata chance ya kuchachisha.
So we Vosti bado una feel ni kama hii kitu inatoka nini?
Si ndio? Anachachisha mbaya.
Inatoka within, like hii kitu si planned. Si scripted.
Hii si scripted, ni kimangoto.
But na wewe pia kuna mpango. Mi venye nasema juu venye umesema tu, unaona watu venye wanakam wako na idea, wako na plans. Na watu pia ni wajanja na pia pesa wako nayo bro. Gen Z wako na do. Gen Z wako na do. Hizo ma placards nini matisho, unafikiri ati pesa wanangoja tu kupewa ati na sijui.
Lakini si bado tunaona watu wajitolea kama wakida, nini juzi Wakadinali wamesema watafanya nini, watatoa.
Hao ni sasa ni hao wanakuja kuadisia already yenye iko. Si ati haikuwa.
Lakini sinadhani hii story na kuvaa Gen Z.
Unaona?
Hakuna mtu mwenye anatengenezea Gen Z bago ati edeni mvae. Mtu anaenda anajitengenezea.
Si ndio hiyo nasema?
Kama wewe unakuja na tisho yako yenye imeandikwa Gen Z, si ati kuna mtu mwenye amekuprintia.
Ama kuna wenye wana nini wana incorporate pamoja, wanasema ndio wawape wenye wajafanya hivyo.
So kuna group.
Wanasema kujeni place pale, kuna matisho, kuna maji, kuna nini, kujeni. Una get? Ndio wana mobilize hivyo, unaona? Wanatumia pesa gani kama si yao?
Lakini akina mtu kama Boniface Mwangi si kumaanisha hana kakitu, si.
Akona pesa lakini sasa hawezi peke yake bro.
So unataka kusema hii kitu, okay, sasa ndio nauliza politically, unafikiria kuna mahali penye watu wako kwa politics wako involved na hii story?
Ni expensive.
Hai, kabisa kabisa kabisa.
Haiwezi kosa. Unaona hapo penye umesema kwanza kwa pesa? Kama ako hawatakai kujulikana, wanataka kukua hapo behind the scenes. So kama kuna do anapatiana, itakaa ni kama wewe Boniface unasema, atakaa ni kama yeye anatoa hiyo do, lakini kuna mtu anamrushia, anamwambia hii ni ya kufanya nini?
Anamruhusu.
We ana make sure kuna flow ya do, hakukosi nini nini. Wakitaka nini? Unajua yeye ndio wanaongea, one on one, anajua kenye Gen Z inahitaji. Si obviously anajua kwa ground. So na ule pia anaona.
Juu of course huwezi niambia hii kitu iko organized design ati ukiwekwa ndani saa hii unaweza piga namba fulani unakuja unatolewa.
Anao? Exactly.
Sasa ama lawyer wanatoka just from nowhere, mtu anaamua wacha
Unaona? Na si lawyer hivi hivi. Na si lawyer hivi hivi.
But unajua sasa, unajua maloya nao wanakaa like politicians. Wao hupenda kukimbiza place kuna kiki, wanapenda kukimbiza hapo sana ndo wapate do.
Na jina yake pia.
Wakakurepresent wewe atakaa ujulikani na washinde kesi, usikie hiyo argument, maybe atapewa nini na political party fulani ya wasimami. So wao ni hivyo. Sasa mi nafikiria hii kitu imekuwa like wasee wamechoka. But like wasee wamechoka jo.
wasi wamechoka, lakini okay, tuseme hii kitu maybe ilikuwa plan, lakini sasa plan ikaingiana na situation.
Millennials.
Like plan, ushaipanga kitu alafu ile time yenye unapanga unapata it was the best time. Like umeambia wasee mazee tunafaa tuende maandamano, tunafaa tufanye hivi, alafu unapata sasa hiyo ndio time watu walikuwa wanasikia mazee tumechoka na hiki.
But nina feel aje bado as much as inakaa political, unajua tumezoea kubeba ufala. Tumezoea kubeba ufala na gava.
Kama vijana kwanza.
Gava inataka like hawa si wenye tumechagua wanataka watupange. Na sisi ndio mabosses zao.
Na sisi hatupangwingwi.
Umeget? Sisi hatupangwi. Sasa imefika place ingine like hakuna venye unaweza niambia mkate tulikuwa tunanunua enzi yetu tulikuwa tunanunua mkate 20 bob. 20 bob. Sasa ni ngapi? Ni 60. Tena iende ati sijui 1 nini.
60 ama imefika hadi 70 bro.
Sasa itaenda mpaka 1 kitu.
Kwani wabai mkate wapi?
Ati kwani nyinyi
Kwani wewe unabai mkate wapi?
Situsema sini one.
mnanunua mkate wapi?
Ina depend bro ni gani, kama ni block kama ni slice.
Aya, kama ni buffalo unajua kuna difference. Slice nime slice slice nime nini?
Hadi usije. Ah, we unaniambia mi si Gen Z, si ni kweli, mi ni millennial.
No. Kutalingana unakaa mtaa gani? Kutalingana Kutalingana unakaa mtaa gani?
Mi ni
Italingana unakaa mtaa gani?
na we siku hizi unanunuanga Blue Band ama umezoea avocado?
Ti avocado.
Hata avocado yenyewe we uko sawa.
Avocado saa hii wewe.
Uko sawa kama hata una afford hiyo avocado bana.
Mimi nazitoanga kule hivyo naziship kutoka Gishagi.
Unazishift eh?
Kuna inland port pia huko.
Lakini mkate avocado huwa ina slap. Ah, ina
Ina
Avocado slap
slap.
slap, lakini saa hii ukiona mtu anakula na avocado pia ako sawa.
Ina slap. Ya mbaya sana.
Ni kama
Kabisa.
Huyo hafai kuwa na complain.
Ah, huyo ako sawa huyo.
Ni kama mtura na kachumbari.
Huyo hata ni mdosi. Huyo hata ni mdosi bado.
Huyo ni mdosi, huyo ni mdosi, huyo ni mdosi bana.
Bana.
Sembe asubuhi.
But ukweli tuseme tu ukweli. Umeona hii kitu ilianza, tuseme ilianza tu na tuseme na Nairobi. But hebu angalia saa iko karibu kila county. Unakuta kuna plans kila county. Saa hii nimeona hadi iko majuu. USA nimeona kwa nini embassy, Kenyan embassy. Wamegoma huko. Ayo waligoma.
Sababu ya ni bado
Wana support.
Wanasema reject.
oh.
Na wako diaspora.
Wana reject.
So hii kitu imeenea kama wildfire. Hivyo tu.
Mi take yangu ni hii kitu kulikuwa na waoga. Kuna Gen Z walikuwa waoga, ni ile unangojaga booster itokee na wewe ndio uko hapo nyuma.
Wewe ndio umechachisha.
Kutokee tu mse ataanza as in, alafu pia kitu pia imechangia hawa wase wameenda extreme kupandisha life videadly.
Ah, noma.
Maisha imekuwa juu.
Alafu kukakuja vigogo wa mgonge nitakuulizi.
Takuulizia.
Juu kuna ule mse anangojaga kanuke ndio anukishe. Kuna ule mse tu haezi anza. Ati si ulikuwa unaona hata daru. Unaona mse anakwambia usikubali kuchapwa na huyo mode. Kuna mse tu atakaa hapo hawezi kubali kuwa mnaweka ule mang'aa hapo ndio aseme mimi niguzi. Ndio inakuwa kaa hujapiga huyo hata mimi usinipi.
Acha sema hauwezi tupiga.
Hata mimi usiniguze.
So kuna wale walikuja na idea ya hii kitu ni no.
You know.
Na wale waoga wakasupport wakasema ka unaanza ukianza mimi niko nyuma ya.
Niko nyuma yako.
Na ndio maana imeenda kaa bushfire juu. Sasa ni kimangoto. Kuna leaders wenye walikam na hii idea, but juu ilikuwa ishaumiza kila mtu. Si unachekia DLD kwa kina Bigi. Kwa kina Bigi kamenuka juu pia huko kuna wasee wamechoka naye mbaya, yani wamechoka na hiyo form zake mbaya.
Na unajua walimuonesha pia akiwa huko, si alikuwa huko juzi?
So mazee na si ati mazee.
Waling'oa wheelbarrow, nasikia waling'oa wheelbarrow.
Haya, na niwaulize ama jamaa wenye wanajiita Anonymous.
Bana jo.
Umewasikia? Hao wenye wana warn gava, wanawaambia mkisema mkifanya nini kama msikizi story ya vile Gen Z wanasema nini, story na maandamano, taanza kuleak nini za gava. Sema kwa real. Ama ni story za jaba?
Au sasa uko real. Mi actually hii story yote ka naweza sema maybe root naweza tafuta root yake. Ukiangalia TikTok, Facebook, Twitter, everywhere. Kumekuwa na vitu nyingi sana watu wanajua zenye hawafai kujua. Umeget? Kuna zile siri zenye tulikuwa tumewekewa. Unajua obvious tunakuwa colonized, tusiwahi danganyana. Hata saa hii tuko colonized. Kwa sababu huwezi kuwa unatoanga doo zako bro, unatoa doo zako, unanunua jacket ya majuu na kuna msee maybe hata mimi na designingi jacket, lakini zangu hakuna msee mwenye anaweza nini.
Mzungu bado anatawala.
Juu tumekuwa colonized akili, lazima tutumie za nani?
Wallahi. Nilisikia hadi siku hizi ati mtu, nilisikia siku hizi mtu anabuy hadi kitanda China.
Bas, hiyo design. Yaani tululu ya Kenya, ukakuwa na tululu ya Kenya unajua obviously ni imbo. Umeona? So wasee walikuwa afterwards sasa TikTok kuja na nini, kumekuwa na vitu nyingi sana. Sijui hata kama umesikia hii story ya Yesu alitoka sijui ametoka Afrika sijui wapi, alikuwa huku, sisi ndio Waisraeli by the way, sisi ndio umeget, tuko na hii ndio Canaan na tulikuwa tunaambiliwa.
Huko Egypt sijui kuna nini.
Actually na ukiangalia places tunaambiwa kwa Canaan kwenye ilikuwa huko hakunaga milima. The only place kuna milima si ni Kenya peke yake. Alafu ukiangalia Bible na uangalie story maybe ya Kikuyu story, history ya venye kwenye tulitoka, unaonanga kuna venye yani wanapelekana, kuna yani ka story, kuna venye kametwistiwa kidogo kanapeleka.
Kanaingiana.
Gikuyu na Gikuyu na Mombi.
So I guess wakajaribu kuingia political ndio wa distract wasee kutokana na hiyo kujua sana, wakaleta maybe hii story ya financial bill. And then sasa venye imekam wasee already juu already wako na zile mahasira za last time na zile vitu zenye zote sahii sasa wanajua, wako zile za pia wewe unatubeba ufala. Na hii story si ya Gen Z. Hii story si ya millennial.
Si ya nini, ya kila mtu. Kila mtu anakuwa affected.
Ako involved.
Mzazi, ukuwe wewe ni mnyanye, ukuwe wewe ni nani, everyone anakuwa nini, na especially, most especially millennials na Gen Z ndio watakuwa affected kabisa. Juu ndio wako na maisha refu ya kuishi. Unajua wengine obviously na lifespan ukiangalia.
Na sasa na ukiangalia sababu hii kitu ni kama tayari ishapita vile so ameipitisha na nini na nini na nini. Unaona ni kama hii story yote, hizi vitu zote zenye Gen Z wamefanya, wametry kuingia kwa street, wametry ku air voice yao na nini na nini na nini. Unaona ni kama mwisho mwisho kuna statement imemake kwa gavana, kwa
Jo.
Kabisa.
nini,
Kabisa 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 kabisa.
Mi kwangu kuna statement. Ushaikuwa kuna msee ulikuwa unapiganga shule, alafu siku moja unaenda kumgonga unakuta anakuwekelea.
anakuambia niguze tujuane.
Anakuambia niguze tu leo ujue mimi ni nani.
Use leo.
Like hata kaa watapitisha ama wadu Kenya watadu ama tuna hope Rezo uta reject jo. Hata kaa atakosa kureject apige muhuri, imeonyesha hawa wasee tumetoka kwa ile uzamani za ujinga.
Ya kuambiwa kila kitu tunasema sawa.
Wasee wako educated. Na unajua mbona wasee wanajam? Juu financial bill si ati ni mpya, imekuwa, but sasa amekuwa akitax wasee na design gani? Anakuja na akatax, anaona kameweza. Anakuja anaekelea kengine, anaona kameweza na wasee wabo.
Watu wamenyamaza tu.
Hii generation inadai ni ya wasomi. Tuambie ile tax ingine ilifanya nini na nini. Hata huwezi nikopa do mara mbili mara tatu za mboka.
Exactly.
Juzi nilikupatia miti chwani
Na hakuna mboka unadu.
Na ufungue wera.
na ufungui wewe. Atakwambia wewe buda nilikupiga miti chwani. Kwanza nionyeshe ile shughuli ulipiga.
Umefungua bana jo.
Sasa na ndio tuna Gen Z wanakaa wanaambia huyu mjamaa tumekuwa tukitaksiwa. Hujai kama ukatuambia do yetu inaendaga wapi.
Kweli kweli.
Na saa umekamia do zingine. Ni za nini na hiyo ingine tujui ilifanya nini? Hata unatubeba ufa.
Ni za chwara.
Wewe umekaa nikaa wewe umekuwa dingo kiplani.
Kweli kweli.
Ndio maana Gen Z imekula nare na millennial pia wamejam juu. Hiyo ni kaa kusaksuliwa. Mtu anakutoaga pesa kiasi kiasi kwa mfuko na ujui zinaendaga wa hata mtoi wako huwezi kuwa unampea do daily na ujui anafanyia nini.
Wapi?
Kweli.
So Gen Z wanatafuta accountability ile design ya mtu wetu. Yes, si kupea ganji ya tax inaendaga wapi? Juu hata wewe sasa nikuulize, nitajie mradi moja ya gava unajua.
Hakuna kwanza hii gava yenye iko saa hizi.
Hujui.
Bure kabisa.
Gava kwanza saa hii
Ni bwakni kabisa.
Hata ile gava yenye ilikuwanga before ilimalizia malizia.
Mazee.
iko na sherehe mingi, iko na
Uhuru at least alifanya fanya mali
Unye
sherehe mingi wasee, sijui kama mmenoti hivyo.
Wewe unasema sherehe na anaenda kuenda bana.
Sherehe tutauawa na sherehe bro.
Bana,
Anaenda
Na tax ziko
bana.
na anatumia mamilioni ya
juu
Imagine.
pesa. Amepanda ndege milioni ngapi?
kila mwezi.
At least.
Actually Ringstar, actually kutoka hii nini ianze, hii year, hii mwaka, wewe umeenda sherehe ngapi?
Hii mwaka. Ah.
Na si birthday za mtu,
Kibao, kibao, sherehe.
Ah.
za public holiday.
Hadi by the way, public holidays zimekuwa mob.
Nimekuwa mob.
Public holiday.
Si hata juzi Monday.
Zimekuwa kibao.
Wakorino juzi walipewa yao. Si walipiga kelele?
Na Waislamu baadaye.
Wakasema, sisi si Waislamu na sisi Wakristo. So hiyo siku kila mtu anadunga kinini.
Wakadungwa yao pia.
Anadunga kinini.
So wasee tununue Durand una.
So hii nini okay, so hii gava sana sana. So tuseme kwa hii story yote ya maandamano na nini na nini na nini. Unaona ni kama maybe ita create anything ama solution itakuwa Gen Z kukuja kuingia kwa gava. Ama solution itakuwa nini?
Hiyo nayo itakuwa noma, hiyo itakuwa noma.
Solution ni mimi nitasupport hiyo juu Gen Z waingie kwa gava juu ya nini? Kuna wasee tulituma na hawapigi mboka. Hata wewe ukakuwa umechora wasee job na hawachangamkagi, unafaya unaweka msee anaweza piga hiyo mboka. Kaa kuna Gen Z itaweza kupiga shughuli wapi?
Lakini historia nini?
Yeah.
Historia ya wase kuingia kwa gava. Mimi naonanga ni the same same people.
Hiyo itakuwa rahisi.
Mi
Imagine wanaingia kwa gava wanabadilika.
Hapana. Unajua hii gava
Uliona Jicho Pevu? Jicho Pevu saa hii unamuona mahali?
jua lizimwa na mamblena. Hii gava tuna change kutoka pale juu. Sijui kama umesikia nani tumepropose urezo.
Matiang'i.
Matiang'i.
Ndugu Matiang'i. Sasa ule ni mtu anaweza rada inakuwa sawa.
Lakini huyo anaweza safisha. Huyo alisafisha majenzi.
Sasa bana
Alisafisha majenzi vibaya sana.
Wewe pendi ufala.
sasa unajua tunaduaje hii keja tunaingarisha kutoka
Lakini pia sisi.
Ndani.
tukitoka nje.
Mwosho mmoja.
Mwoshomo kila mzee anaingia hapo ni kichwa mzuri.
Mmoja.
Tuweke Matiang'i, tuweke hao kina Babu Owino, hiyo ni generation mbichi mbichi.
Wasi wako na kichwa mzuri. Hawa wazai wote tunawapandisha roli waende mtaani.
Oh.
Unajua Matiang'i atakuwa kama Magufuli. Yule
Ndio hiyo sasa.
No nonsense.
akisema, yule alikusema akisema akisema amesema.
Huo ni no nonsense. Ni no nonsense.
Lakini haitakuwa rahisi.
Haiwezi kuwa rahisi.
But mi naona aje, in the first place tumejifikisha hapa juu ya kitu tulifanya. Mi time yote nimeonaga na ukaangalia, angalia Trump for example, akiwa US. Unaona alikuwa apeleka US vizuri, eh?
Alikuwa mjanja.
Juu ya miaka. Kitu ingine mi naweza angalia maybe yenye hatuangalii saa hii, as much as tunaweza taka Gen Z akalie pale, ule msee ajui life. Si ndio? So same way na sisi nasema na ubaya, saa hii tuko na the youngest president, si ndio? Kimiaka honestly, wale wengine wanakuwaga 70.
Ni kweli.
Kibaki kwani alikuwa how old? Kibaki alipeleka aje hii nini?
Alikuwa amesonga.
Ilikuwa fiti.
Alipeleka fiti.
Alipeleka fiti sababu ameona mengi.
Ameona mengi.
Juu hata Kikuyu wanasemanga kehe kikiwa kimeketi
Mzee, wacha nisaidie ndugu yangu.
Mzee.
Mzee kama ameketi chini, anaonaga mbali kuliko kehe imepanda juu
Chini anaonanga.
Anataka kupatia Gen Z mamlaka tena kuliko mzee.
ya kichwa. Na
Hapana, sijiti mzee, by the way, sijiti mzee.
so
But ukweli history ya kuingia gava inakuwa tricky sana.
So.
Ujue hata huyu mwenye mnaona hapa ama wenye walikuwa hapo. Kuna watu pia unaona venye ulikuwa unauliza kama maandamano kuna behind the scene, kuna mtu ako behind the scene. Pia wao kuna watu wanakuanga behind the scene.
Kuna system.
Kuna wenye wanasemaga huyu ndo anataka aingie pale, una get? Wako tu hapo ma backbenchers, wao ndo juu wao ndo wana run this country by the way.
Lakini hujasikia
but kitu fani.
Yeah?
mkilose nini fia yenu, power yao pia inapungua.
Mm.
Like unaona kweli kuna macartels.
Mm.
Sasa imagine kama saa hii kwa gava nani ameingia, tuseme kama 2027.
Mm.
Si Ruto bado anasimama.
Mm.
Tuseme mwenye atakuanga anafanya nini na yeye, watu wote wako side yake. Unajua pale kucheza na sometimes kucheza na kura kama nini, kama hii round ya UDA yenye nani ameingia, yenye Ruto ameingia. Ujue one, Ruto alikuwa na favor kubwa sana. One, hata kama angeweza kucheza, watu walikuwa side yake.
Ni kweli jo.
So wale hata wangesema amecheza, nyinyi mkiangalia kwa grao, mnaona grao iko yellow.
Hai, nyinyi mnajua mmeshinda. Iko fiti.
Unaona? Kwa hivyo pale nini zake, chances zake za kucheza hata kama huyu mwingine amewin pale ziko 100%. Sababu grao inasema ni yeye. So imagine grao inasema si wewe. Alafu sasa pale votes zinasema ni wewe. Sasa unashangaa ni akina nani wamechaguana.
Hapo lazima kuna conflict hapo.
So hapo sasa ndipo unasikianga watu wanasema wacha kanuke. So pale macartels pia wanakaanga hivi wanaona hapa ni kama kinaumana. Unajua macartels wanakuanga magabras.
Mm.
Wanaangalianga, usifikirie pia ni mafala, hatu wanaweza kusupport kama grau inasema si wewe.
Mm.
Wakiona grau inasema si wewe wanaona hapa katanuka. So wanaendanga pia mahali penye wanajua ukiekelea hapa kuna opportunities.
Alafu unajua wanakuanga hawa watu ni cunning. Hawa watu wanakuanga na information beforehand. Yaani kuna information hata anaweza pata before president apate. Hawa watu wako na watu kwa ground, wako na watu kwa hizo magava. So huyu mtu anapata hii information before nini? So already ashajua kwa ground nani ni best, unaona? Anacheza kadi zako venye umesema ni magambler. Gambler unaangalianga ni unaangalia odds. Unaona hii side inakaa kukacheza vizuri. So unaanza kujialign na hiyo side mapema.
Yeah.
Unajitokeza mapema very best, unajiintroduce kwa huyu msee, unamwambia mimi ni nini nini tunataka hivi, una get?
But Ferijo, Ferijo, sasa hebu imagine we saa hii umeitwa for example na msee fulani tu, msee fulani mahali.
Unaona?
Juu anataka agenda ya hii nini iende no. Akuguzisha kakitu. Si pia wewe utajua utakuwa ukishout pia wewe ukishout.
Kwani ma MP walifanyiwa nini?
But na hivyo ndivyo umeona hata tukichagua saa hii ati wasee wengine waende pale.
Mm. Mm.
Watatusikiza senye hawana kakitu.
Lakini wakiguzishwa ni hivyo.
Wacha waguzishwe. Wacha waguzishwe, washabaiwa.
In the same way umeona ni kama sasa hivi
Umeona?
Mm.
umesikia nini agency kuna wenye wanatokea
So labda tuko na wrong rende pale.
Kitu umesahau.
wanafikiria wanaweza fungua political party. So watu wanakataa sababu wana feel unaona hii political party ikishafunguliwa hivi we are done. Sababu sasa mkishakuwa na leader, unaona the moment mtakuwa na leader, sasa ujue kama mimi ndio leader wenu.
Ni njaa, njaa. Ni njaa.
Sasa mimi ndio na represent. Mimi nikikanjwa mimi nitakuwa nakuja na wa divert. Unaona? Hiyo ndio shida. Lakini kama hamna leader, hakuna huwezi kaja kila mtu.
Lakini tunadai aje, mi take yangu, mi napenda Gen Z juu ni watoi wetu.
Gen Z, mnasahau kuna Gen Z iko na spirit ya na nani, Dedan Kimathi. Dedan Kimathi ni mara ngapi walami walikuwa wanamwambia kama tu join na life yako itakuwa fi, kama ukujoin tukuchotea.
Itakuwa fiti.
Na hiyo siku ilikuwa madola, pesa ingebadilisha huyo mzae maisha, but ule mzae alikuwa na spirit ya community. Mi niko hapa juu napigania watu wa yani, unataka kuniambia kwa the whole Gen Z hiyo mbogi yote ni ya kuchotewa?
Wangu. Hapana.
Kuna wase wataingia hapo aekelewe mita 2 aseme "Sitaki ujinga." Kaa huyu madha wa hapa Githunguri wa Moshomba, si amekwara hiyo kitu? Kuna vile wase wengine walichotewa, yeye akaamua zi mimi sichote juu nawakilisha mbogi yangu, na huyo ni Mkanya. Na saa je tukakaa kwa mbogi yetu Mayangi, kuna Mayangi tu watakwama na sisi, watakubali hii kuchotewa, juu hii kuchotewa wanaona mahali imetueleke. Alafu Gen Z hata kaa hatutaipea president ama the highest seats,
Inatuelekea.
At least waingie wakiwa wengi.
wacheni 2027 Gen Z ijaze parliament.
Kabisa.
Waingie wengi.
Design, unajua hatuwezi tunakuwa tuna do the same things over and over again and we expect different, ati kukuwa na different
Change.
Results.
results. Kaa tutakubali kuleta new leadership, tutazidi kupea wazae. Mna expect aje mambo ichange?
Ah, zao wanatumess big time.
But sasa nikuulize, mtu kama huyu jamaa wa SportPesa Karuri na ule Kururia, si hao watu walikuwa independent?
Wanatumes.
Mbaya. Hata nashangaa lakini sasa hapo nashangaa hapo ni pesa ama maybe wana defend ama maybe walikuwa wana defend kampuni.
Au kama tu hao wamekuwa wameenda hiyo side ya nini? Nao ni vijana, ni mayouth. Nao ni mayouth.
But
Unajua sasa mtu kaa Kororia na hao wengine, unajua Gen Z ni wenye njaa. Una get? Ule ni mtu hata ajui, haezi kuwa affected na bei ya mkate ama bei ya Pampers. Hata always zifike dongapi, hata bei ya mama, I feel pinch. Gen Z ni mtu ako kampo ama ako job na mama anaitisha always, anasikia always maybe zimefika kadhaa asikia hiyo ni pinch juu idhao kuiwai ni process.
Noma.
Hao ndio maana hawafeel uchungu juu kibenje wengine wamekuta inheritance na wengine already kaa huyo Kororia, si yeye mwenyewe amejitafutia inheritance already, ako na ganji huyo jamaa.
Ako poa.
Sasa hii tunaongelea wanyonge.
Lakini basi kama ako na do, bona unataka kusema ni choice ama ni kubaiwa?
Mi
Yeye personally ni choice juu do ako nayo, as in bado kwa hii financial bill kuna tu vitu zina favor mabigi na hata kama zingine haziwafavor.
Do ako nayo. Huwezi sema ati
So hapa ni kulingana na interest. Nini unaona hapa inanijenga hii financial bill inafaa.
Interest ya mtu.
Sasa sisi kama Gen Z tumekaa hivi tukaona ni kaa kila kitu iko against. Hata kama kuna zingine poa na majority ni zile mbaya. Hii kitu kwanza iwekwe chini, itengenezwe upya tuki ai akuwe wewe kunaweza pikwaje mkaa mwenye nyumba hayuko?
tukiwa
Mwenye nchi ni
Haiwezekani.
unakuja kuambiwa.
nani? Nani huyu aliingia kwa nyumba akaamua apike?
unakuja kuambiwa tuliamua kupika fish.
Ah, zi aje
Unaambiwa kwa tuliamua kupika fish.
Mazee
Na
Na hata ajui
hata ukula
fish wewe ndio ulikuwa
kama unakulanga.
ama
umeweka hata kwa fridge.
bana jo.
Na hata ajui kama hata hiyo fish unakulaga.
Eh?
Ajui kama uko allergic.
Eh. Wacha hivyo, anapika anakula anakuja akinuka fish, alafu anakuja kukusikiza.
Eh.
Hiyo ni kitu inakaa aje mazee?
Sasa hiyo iwezi.
Haiwezi make.
Haiwezani, haiwezani hiyo.
Wa consult wenye nchi, na wenye nchi ni Gen Z na millennial.
Lakini nilisikia Urezo alisema ata have dialogue na nini na Gen Z.
Sasa ile kitu ingine mimi naona ina affect.
Na hiyo nayo mnaichukuaje?
Wameishi hivyo wakisema kutakuwa na dialogue.
Ai, dialogue dialogue sio ni kuingizwa box.
Hakuna kitu kama hiyo. Nani wataenda kuongea huko? Na hatuna viongozi, hatuna leaders.
Eh. We utatokelezea utaenda.
Nani ataongea na kila mtu?
Ujue ukijaribu kusema, ujue sasa tena sasa ile kitu inakuwaga mbaya sasa. Ukijaribu kuamka ukue maybe wewe sasa wewe ni mtu effective. Na unaenda pale wewe ni representative.
Umepiga influence.
Bro, ni unampewa hakuna kuongea, mnaenda kuongea pale.
Hakuna.
Ni unaambiwa bro ni hivi. Umeget? Ni kama unaambiwa bro ni hivi na umewekelewa doa ama hii.
So unaona hakuna dialogue eh.
Tumesema hivi, si kuulizwa vile unataka, ni kuambiwa.
Exactly. So as much as utaambiwa ati nikuja tuongee, nikuja nikwambie.
Kuja nakuambia.
Kuja nikwambie vile kuna happen.
Kuja nakuambia tu.
Kuja nikwambie bana.
Yeah.
So hapa kwa story ya dialogue hapo hakuna.
Yetu ni
Ah, hizo ni manini.
Dialogue ni ya change afanye tunataka.
a drop.
Hizo ni vipi?
KRA wamekubalishwa kuingia kwa privacy data yako.
Kama M-Pesa.
Haiwezi jo.
M-Pesa wanachambua, so wewe pesa yote inapitia kwa
Haiwezi.
Hiyo sasa hiyo
M-Pesa.
Ah.
Hata kama nimekutumia pesa, vile unatumia pesa si yako, naweza ambia beshte yako akutumie, beshte yangu akutumie pesa yangu.
haijai kubalika.
Atume kwa line yako sababu line yangu iko na shida. Sasa inakatwa.
Ah, haiwezi, haiwezi.
Inakatwa alafu unakuja kuniambia ati unajua KRA walikata.
Haijai kubalika.
Labda tufanyage sasa cash bills sasa.
Ikuwa mambo ni cash.
Unaona mabazu, mi nafikiria pia huyo nani Mr. President angeduaje? Unaona angekuwa janje a balance kwanza economy. Unaona free education ikiwa health iko sawa, hakuna mali unaitishwa ganji osi. Mambo iko sawa, unga unapata na ile bei fiti, gas haikusumbui. Alafu hata ukuje uwekele hii financial bill, jua watu hawana kwa kupeleka ganji, hawata feel hiyo pinch.
Watafanya nini?
Sasa saa hii unaenda unakuta hata NHIF hadi madawa kuna zenye haiwezi simamia.
Hakuna.
Unaenda unakuta huku nakuo hii CBC imekimbiza wazazi.
Wazazi.
Ukienda huku nako sijui financial bill ndio hii tena imetuleta mbio. Ndio maana hii kulipuka sasa imekuwa mingi. Vichwa tu zimebust, watu wamejam juu. Mambo ni mingi na wasumbu. Angekaa kwanza achukue zile vitu serious first, akama balance economy, dishi ikuwe easy kupata. Hiyo gasi inasumbua wase, mafuta za kupika zikuwe easy, hosi education ikuwe easy juu hata wewe sahii ukisikia mtoto anaingia shule na hakuna kitu anaitishwa, hata uitishwe roba ya unga si utatoa?
Utatoa.
Juu economy iko ile free education ya Kibaki ilienda wapi?
Unatoa. Eh.
Angalau irudi.
Ilipotea. Na nashangaaje? Nashangaa. Okay, do you think maybe hii deni imekuwa mob? Imekuwa mob kwa gava ama gava inakula do?
Hakuna. Hakuna.
Ama gava inaweka pesa kwa mfuko
Hakuna do zenye.
Ni wapi
mob?
Bro, ni wapi?
hakuna deni? Ni wapi hakuna deni?
Sahi hata wacha hivyo. Sahi tu hata ukaenda Naivas tu iko hapa. Wao wase wajadhokoma.
Wamekoma.
Si wamedhokoma na hakuna do.
Amedhokoma. Eh.
Sasa unataka kuniambia si yenyewe imedhokoma na inataksiwa? Hata kama mi sina do, si wana tax hawa wase. Kwani hizi do huenda wapi? Tena ni nini wanafanyaga nazo? Hatujaiambiwa, hey, tumetumia bilioni ngapi kulipa deni, tumetumiwa.
Sababu na feel ni kama kutoka kitambo hata time ya Kibaki bado kulikuwa na deni. Sidhani country ishaikaa bila deni.
Si deni imekuwa iko
Wacha Kenya, Afrika mzima ni country gani haina deni?
Si ndio? Na time ya Kibaki watu walikuwa wana afford kusoma, masomo ilikuwa gani ni
free.
Si ndio?
free, na bado hatukuwahi sikia civil servant wakicomplain wajalipwa, na bado deni ilikuwa inalipwa.
Eh, nini hakukuwa.
So nashangaa sahii hata ndio
Na hakuongeza tax.
Hakuwa anaongeza.
biashara zimekuwa mob. Sahii hata watu wamekuwa, sababu unaona kama sahii tuseme kuna ama manini maGen Z na nini mavijana wa young, sahii wanadhokoma hadi through online kama TikTok ina make do, unaona.
Eh, nini?
So sahii tax iko juu, tax ni mob, unaona. Hiyo time TikTok haikuwa, so gava hakuna mahali penye ilikuwa inakulia maybe kwa social media vizuri.
Eh, nini?
Sahii wanakulia kwa social media vizuri, yani sahii nini imekuwa large, vitu za kutax hata zimekuwa mob source.
Everywhere. Ni mob, ni mob. Sauce, sauce. Eh,
Eh.
I think mimi nilikuwa nafikiria, sijui hii mnaweza iteka aje. Gava ingepunguza tax ndio watu wengi wakuwa motivated kuweka biashara, ndio
kuweka
Eh.
gava iweze kupata tax kubwa.
iweze kutax vizuri, ka tax kadogo
Unaona, tax kidogo lakini kwa watu wengi,
nyingi
Kubwa ni kweli.
lakini sasa wanataka tax kubwa kwa watu less.
kwa watu kidogo. Hiyo
Unaona?
Aha.
iwezi
Sasa hapo ni kama kusema, so ndio maana unapata nini ya employment inakuja nini sana, inakuwa juu sana, sababu watu wengi sasa kama makampuni, unapata kampuni, angalia kampuni kama Angels, wasikia hiyo kampuni ilikuwa imechora
inakuwa low,
Ilikuwa imethreatened.
sijui watu ilikuwa imechora watu wangapi kazi, mazao wapata hawa si wote sasa wanaenda na shift.
Madhao, madhao, madhao.
Around 15K hapo.
Imagine saa hii wanaenda, saa hii wako less
Eh, imagine.
Around 5 10K around awako 10K yenyewe.
10K wayuko, alafu
Sasa 5K ndio
Hao
sasa, alafu bado
itakuwa.
wote wako wapi?
on top of that, unasikia wale wasee wanaambiwa wewe unaenda hii wiki, mwingine anaenda next week.
Wako wapi?
So ni kumaanisha hao watu kwa mwisho wa mwezi wanalipwa 2 weeks.
Eh, 2 weeks.
Unaona, huwa analipwa 2 weeks. Huo mtu bado hii pesa ndio anahitaji kudishi, ndio anahitaji ataksiwe.
Taksiwe.
Rent.
Mi ile kitu ya ningeona, I wish ingekuwa na tutax hivi alafu atupee kazi. Umeona? Juu ungekuwa at least kuna doo zenye zinaingia, unajua kuna wira yenye inakaa maybe kazi kwa vijana unajua zilikuwa zinashikilia.
Lakini usisahau
Umeona?
Eh, zilikuwa zinashikilia by the way.
Haya, urudi ukumbuke wase wengi saa hii sana Wamesoma na hawana kazi ya chenye walisome.
Hawana job. Na wanaogopa
Walisomea.
Alafu unaanza ujinga ya kutuambia
Unasahau, umesema
wacha eti
ati sijui tufanye nini.
ngoja, amesema ati ataxiwe lakini apewe kazi. Unasahau kwa hiyo kazi bado unataxiwa tena, unasahau.
Unajua at least ni at least kwa
Kuna ile ameweka sijui house levy.
lakini
Si
sababu utakuwa na kitu ya
At least
at least.
ni
juu.
kutaxiwa, bro.
Sikiza jo.
Example, Angels. Wanalipangwa pesa ngapi? Wanalipangwa sijui half six, tuseme sasa, tuseme 18K, si ndio?
around 600 I think.
Waliintroduce hadi house, hii mambo ya housing. Wanakatwa. Wanakatwa NHIF, wanakatwa NSSF. Eh? Unakatwa. Alafu sasa amekuja ameongeza hii. Hiyo ni pesa itakusaidia aje?
Itamaliza watu. So mi nilikuwa nafikiriaje?
Una get?
Mi nilikuwa nafikiria instead ya kusema watu 10, kuna watu 10 wako na biashara, so hawa watu 10 kila mtu akupatie thao tano thao tano. Nilikuwa nafikiria ingekuwa better kukiwa na watu so wenye wako na biashara, kila mtu mtax thao thao.
Hiyo idea ni
Hiyo unaweza make more money kuliko na watu wali. By the way, una make pesa mingi na watu pia awali, unaona, sababu kila mtu ako nini, anastabilize nini yake, sababu unajua hatuangaliangi tu kupatiwa tu job ati vile kampuni zitafungua tupate job.
Na economy ina grow.
Kuna watu pia wana plan kama saa hii maybe gava ingekuwa sawa, we badala ya kufikiria kuajiliwa ungefikiria kufungua ka job kako. Lakini saa hii ukiangalia unaona badala ya kufungua job yangu na hii tax vile inakam, nilipe nini kanjo, nitoke kwa kanjo tena, kuna hizi vitu unapata yani, imagine assume kama mtu sahi ameweka duka, mtu ameweka duka, unapata maybe kwa shughuli anakula 2 bob. Anakula 2 bob, alafu bado unataka sasa kutax duka na kutax nini shughuli.
Shuga yenyewe.
Ni noma.
Sasa imagine huyo mtu unambakishia nini?
Hiyo ni kumaliza biz.
Hakuna kumaliza.
Hiyo hivyo ni kusema wewe huwezi fungua duka, so utaenda kutafuta kampuni kupatie job.
Unamfinish, unamalo kabisa.
Tena bado naona tuna shida moja. Sisi kama Wakenya hatujui what is taxes, what is taxing. Unajua kuna difference ya tax, kuna difference ya revenue na kuna difference ya, sikumbuki hiyo ingine, lakini kuna difference ya tax na revenue. Umeona? Haya, kwa hii tax yenye tunatoanga, ujue kuna tax unatoaga kwa supermarket inaitagwa VAT, value added tax. Unajua hiyo do inafaa kuwa inakurudianga wewe.
Eh, inafaa by the way.
Every mwaka unapeleka hizo receipts zile zote umenunua kitu, value added tax yako zote zinashikanishwa, unakuwa unafaa kuwa unatumiwa na gava hizo do. Hizo do huenda wapi? Hizi deni, kwani hizi deni hawatumii hizi do, bro, na hazitufikiangi, zi huenda wapi?
Ah, shida utapata taxi inaokotwa, lakini kwa gava kuna mama huru. Na ama huru ni, wacha nikupatie for example. Tuseme wewe umeingia urezo bro. Na mimi niko na influence but nafanyaga wash wash. Nimekuletea mbogi na nimewahi ile kiti nilikuwa nata. So hata ukinifanya maybe tuseme sahii unifanye Minister of Defense, si ni wewe president. It doesn't matter how corrupt I am, as long as nilikusaidia kuingia.
Lazima uta
Hata nikicheza na hii kibenje hapa ndani, hauwezi niuliza juu mi ni right man. Mi ni Morio, hii gava tuliform nawe. So unapata kuna hao ma big fish wanajiona hata tupite na hii ganji, si tulisaidia Mr.
Eh,
President kukua mahali ya.
Hapo.
Sasa naye Mr. President mi naweza mwambia aje aweke kichwa ngumu ama mleina, si ati tunataksiwa wanapeleka ganji kwao kejani.
Lakini hiyo ni kama unaona hiyo pia ni kama kujifunga, sababu sasa unajua mshaandikiana, unajua hakuna kitu inafanyikanga tu hivi ufala ufala.
Ehe. Lazima ikuwe ni
So hiyo pia ni kama inamfunga. So I think kitu tunaweza fanya ku make Kenya ikuwe better country, one, aso akiingia pale, wacha kwanza tukatae kukula do. Kataa kabisa kukula do ya prezo. Ndio urezo pia akiingia pale asitumie mo, asitafute watu wengi wenye itabidi amewaleta on board wamkanje, ndio akiingia awalipe, sababu of course hawezi walipa na pesa yake ya mfuko.
Ni kweli.
Hiyo pesa anakuja anakuambia sasa, juu sitaweza kukulipa pesa yako vile tulikuwa tumeelewana, ati ulikuwa umenipatia nini 50M, ati unataka nikurudishie, so mimi nakujenga tenda, wewe utajilipia wapi?
Hapo.
naam.
Hapo.
Unaona? So of course wewe nikisha kujenga hiyo tenda ni kumaanisha nishakupatia power ya kukula, sababu najua unarudisha do yako na uko na haki. Uko na haki ya kudishi sababu ni pesa ulitumia, na sasa umeambiwa wewe pesa yako utatoa wapi?
Hapo.
Hapa.
Utatoa hapo.
Na unaitoa na interest kwanza.
So sasa wewe kama ni road inatengenezwa, Out of lori 10, 4 ni zako. Unaona?
Bana.
Narudisha. So I
Alafu barabara inachimbika.
Unalipa hiyo hasara.
think issue inaanza pale penye tukienda kuchaguana Wakenya tunakwanga tumebelieve lazima kwanza tukule zako ndio tukupatie. Na ndio maana ulisikia wase wakisema sasa tunataka Matiang'i asimame. Matiang'i hata kama una pesa, wewe tuma namba. Wewe tuma pay bill.
Baby.
Tutakusupport.
Tutakuchangia. Unaona? I think Kenyans wangekuwa nafanya, kungekuwa na kitu kama hiyo. Yani mnakaa mnasema wewe ndio tunataka.
Hiyo ingekuwa more easier. Wewe ndio mtu, wewe
Ah.
Sisi tutakusupport, kila mtu 5 bob.
tutakusupport. Hata kama ni 10 bob ama 5 bob.
Kila mtu 10 bob, 5 bob. Wewe hiyo kitu usikope mtu. Usikope mtu.
Juu ni wewe tunataka. Na wewe ukihata.
Lakini na wewe ukiingia pale utuambie unalipa kina nani?
Ufanye kazi.
Alafu niko na thought ingine. Wewe wasee Gen Z, unacheki uchaguzi inakaa. Hizi chama zimewaste wasee. Niulize kwa nini? Unacheki hizi machama wanaduaje? Si mimi ni president na niko na chama yangu. Ukipita na chama yangu, that means uko under me. Na hakuna kitu naweza sema wewe uende contrary.
Kweli.
Na tutasaidika design gani? Sahii tuache mambo ya suti. Hata eka independent candidate hapo aingie.
Kweli.
Design hautasikia ati hii mimi nisipopiga kura, unajua hii chama inaduigiaje? Usipovotia kitu yenye Urezo anataka, hata maendeleo inakuwa limited.
Kwako.
Na unaanza kuitwa traitor, unaona? Juli wewe uko under mwavuli yake. Na akiamua unyeshewe aondoe umbrella hivi utanyeshe.
Au utanyesha.
Utanyeshewa, utanyeshewa.
So mazee hizi chama
Mradi zako zote zisimama.
ati hizi mambo ya ati Urezo na kama nawaambia na mnichagulie suti, nataka wasee nitafanya kazi na si ati ni wasee anataka kufanya kazi na anataka wasee ata control in short.
Tuache ubaba na umama. Tena na aha.
Hivyo ndivyo anakuwaga akimaanisha. So nataka tuingie pale independent candidate, mtu ako na independent mind. Anaweza Urezo akimisa anaweza mwambia hapa bigi, hapa mazee umehata mbaya sana na hufai kuenda hivi.
Hapa siko na wewe.
Hii bunge hata inafaa kila mtu anaingia tu individual, hana chama.
Kweli.
Na Urezo asituambie ati MP nichagulieni fulani. Wewe si unataka kiti ya Urezo?
Kaa kwa urezo
Wewe ingia ure.
Wewe ingia hapo,
Focus na urezo.
wenyewe.
alafu tukuletee ile jeshi utapiga nayo
Ba yenye sasa
Ndio
yenye
tunadai ndio
ukianza kumisbehave, hii
tunadai.
Ehe.
jeshi nakwambia haiwezi.
Ah, hapana, haiwezi man.
Iwezi.
Haiwezi make.
Haiwezi.
Kweli, by the way.
Ile jeshi zi tunadai ndio tunataka tu place hapo.
Kweli, by the way, hiyo pia.
Si tukupea kazi alafu tuambie unataka kufanya kazi
Ati unataka kufanya
Lakini
na nani?
kazi na nani?
sasa kitu I think kitu ijafanyika ni Wakenya wajakuwa educated wajue maana ya nichagulie suti. Juu wanafikirianga mnachagua suti ndio urezo wapata watu wa kufanya nao job. Kumbe hata watu wa kuambianga
Ni watu wa kucontrol,
Wakaange
tunafanya hivi.
wakwambiaga
Sababu hata ukiangalia hii nini vile imepita wale watu wengi wenye wamepitisha unapata wengine hata si ati wanataka.
Mapuppets, ni mapuppets wote.
Si ati wamepitisha sababu wanafurahi, lakini sasa chama imesema.
Ni juu
na ni lazima.
na ni lazima.
Na ukienda against chama hiyo itakuwa nini kwako?
Weka nanuka mbaya.
But unajua the funny thing, kuna watu kadhaa wa UDA walikatana nao.
Itakuwa noma.
Sasa sijui hiyo ni kipindi tunapewa ama rada ni gani?
Si kadhaa, si kadhaa, ni watu wawili tu. Watu wawili tu.
Ni kipindi ama rada ni gani ama wako true?
Wawili. But unajua sasa kuna mwenye anasemanga mimi hata kama mtafanya nini.
Ah, hii hata kama hii, hii hapana, hii
Hiyo.
Kuna wale tu watu wanasemanga
Na hata ukichunguza saa hii si wa UDA, walitolewa kitambo. Juu mtu kama Moshomba aliwaambiaga wamtoe juu alistand kitambo kutoka kwa housing, aliambiaga hapa Urezo hapa umemiss big time buda.
washatoka.
Na hatudai hii uradi. So inafaa kukwe tu na wase wako na stand bana.
So sasa kesho wamesema ni total shutdown. Gen Z wamesema kesho ni total shutdown kila mahali.
Na wanasema ni kila mtu atokee.
Kila mtu atokee.
So nini nafaa ku hii si ya Gen Z pekee.
So yes, si ya Gen Z peke yake, but wazazi sijui leo ni watu wa kulipwa ama ni wazazi wa ukweli, juu unaona leo kulikuwa na maandamano ya wazazi wanasema ati wacha wazazi ati sasa wanaambia Gen Z waache kugoma, waache wazazi ati wafanye kazi. Sijui kama uliona hiyo mgomo.
Hapana, hapana, hiyo ni nini?
Yeah, hiyo na
Hiyo nadhani ni
Walibeba tao, walikuwa wamegoma
hiyo guess ni kiki.
Hao ni watu wa kiki.
wamebeba, sasa nikashangaa.
Hao wachana na hao, hao ni wase wamelipwa.
Ati wazazi wanaambia, na mimi niliona kama wazazi wana support Gen Z.
Hao labda
Mimi kulingana na vile niliona Gen Z
hao ni wakulu.
hao wazazi ukichunguza vizuri labda walikuwa State House usiku.
inasapotiwa. Yeah.
Hao ni
Walikuwa usiku, si ndio?
Wakashiba, wakatuletea kushiba.
Mimi naona tao wanasema ati wacheni tufanye, ati wacheni wazazi wafanye kazi.
Wakapewa kamchele, wakapewa mchele na walienda na avocado.
Wakapewa kamchele na ofa.
Anacheni na wamevaa.
Sasa ndio hii wanasumbua nayo kwa street.
Bana jo, ati wacheni wazazi wafanye kazi.
Sasa
Tuache wafanye kazi
Yeah?
alafu unajua hii kitu inaharibiangwa ile time yenyewe watu wameanza kufikiria maybe ati kwenda tao, kwenda kugoma na kwenda kufanya hizi nini zote, ati kuna benefit inatupatia.
ya.
Watu wengi pale hawaendi sababu ya any benefit. Ati sababu sasa si ndio tunafaa kuonekana ama nini. Ni sababu okay, unajua si unaona kama saa hii ukiangalia time zenye time za Rao, ile time yenye watu walikuanga na goma na hiyo nini ya Rao. Unaona venye hiyo maji ilikuwanga effective. Hiyo maji mtu alikuwanga na gongo na unasikia wakisema venye ni kali. Gen Z waisikii. Hapa vijana damu yao ni moto.
Waisikii.
Unasikia anapigwa hiyo maji anaoga hivi anasema hata
Moto sana.
Anaoga anarudi.
si kali.
Hata si kazi.
Hata walisema ipigwe flavor.
Hata si kali. Si ndio?
Hizo matia gas hiyo.
Hawaisikii hadi niko sure hadi nini ama karo wenye wapiga hiyo maji kuna tu mahali wenye wamefika pia wanaiguza hivyo wajipaka wasikia ama so wanatupima
Ah, wasikia
Hata wapima hapa nini?
Najua
ama vijana wanatupima, wacha nijipake nione.
Lakini anasahau.
hata wanajiuliza hii Gen Z ni matope gani waliunda nayo?
Mazi
walitengeneza nayo.
Ah, sikii.
tear gas inapigwa hapa, mavijana wanachukua wananusa hivi
Wananusa hivi.
Unanusa bana, unapiga.
hadi manze hii ni kaa shisha. So hadi makaro wanatamani pia wa nini wanuse pia wasikie hii kitu.
Wanasahau pia hii majenzi.
Kwani tear gas imechange?
Ai, kwani hii kitu si kali tena?
Bana.
Wanasahau majenzi pia wako mavitu zao na wanataka kupiga mavitu zao.
Alafu najua pia miaka pia yu matter. Sababu sasa ukiimagine mtu kama mzae sasa, watu kama akina Raila, huo mtu saa hiyo ukimpiga tear gas, miaka bado imesonga, itamshock.
Yeah.
Sasa sisi ama vijana wanampiga tear gas na ni kijana amezoea shisha, amezoea
Au kuona kijana alipigwa na ile maji akapigwa nao sweep hapo akachapwa na akarudi mbio.
akaanguka akaamka kama anaamka kama ni hakuna kitu
Na
Anaamka ni kama
imehappen.
anarudi.
amekuwa energized.
So
Anaamka mbaya.
Ama ni energizer wanapigwa.
ndio maana unaona, by the way, I think hii nini history na nini maandamano na nini, I think iko na watu wenye wanahitaji na wenye wanafaa, sababu ama vijana hawasikii shit. Wewe unataka kupiga mzae na hiyo maji akae mweti the whole day, anarudi kwa nyumba na homa. Huyu kijana
Wewe
Ama
unampiga maji,
unapigwa.
pneumonia.
Anaamka.
unampiga maji ama ni moja.
Ama pneumonia.
Oh, mzae unampiga, hao vijana unampiga maji after dakika 5 ashakauka na
Kijana ni mod.
Bana ni moto.
anakaa ni mhot, yeye ni mhot.
Kijana ni moto.
Ashakauka hadi anakaa ni kama hajapigwa, hajaguzwa.
But anyway, hii story mnaona kuna kuanza na kuna unataka iishe aje, kuna end product. Mnaona end product kama itakuwa nini ama inafaa kuwa nini? Itakuwa nini ama inafaa kuwa nini?
Mimi view yangu ni place tunaenda ni revolution.
At the end of it all.
Ni revolution. Ni kitu inataka sasa i change. Things are not running well. Na mostly wazazi wetu wamekuwa wanafanyiwa anything wanatulia, wanafanyiwa anything wanatulia. Sisi saa hii, sisi yenye tulikuwa tunapewa ng'ombe, tunaambiwa enda ukalishe. Hata unaenda kulisha kwa shamba gani zenye zinajengwa? Eh? Saa hii hakuna place utapewa hata shamba uambiwe ukalime, hakuna. So wasee wamechoka, wanataka things ziende right venye inafaa. Tukitoa do, same way mzazi alikuwa anakupatia do ya fees hivi, anakuambia na make sure usinipigie before day fulani hivi.
Ifike.
Same way pia sisi tukuage hivyo. Hata sisi tusikuwa tunaitishwa matax fulani zenye hatujui ni za nini, na hata hatujui venye tulipeana do zilitumika na nini. Umeget? So ile kitu yenye inakam ni revolution. Tuta have sasa kuchange everything yenye tunafanya. Kama kuna kitu yenye mnafaa kufanya, kwanza tujulisheni, tujue ni nini mnafanya.
Ndio hiyo.
Ama hata mkifanya mtuonyeshe what did you do. Na tunataka results by the way. Sasa hatuchagui msee akae pale. Kiti, haukupewa kiti uketi pale, we leader mwenye uko hapo.
Wewe uache kukalia kiti wewe.
It doesn't matter where you are.
Kalia kitu tu.
Usiketi kiti tu for the sake of kuketi na uambiwagwe wewe ni nani na upeagwe heshima.
Mabench warmers hao.
Mheshimiwa anapewa heshima juu ya kujipea heshima pia, na kupea watu wake heshima. Si ndio tulikuchagua, so tukikwambia hatudai hii, We kama unadai enda ukadai na huko.
Anafaa tusikize. Anafaa tusikize. Anafaa tusikize.
We enda ukadai na huko, sisi hatudai.
Yeah.
Not unless we have to refresh hii kitu, tuweke zile vitu mipango yenye inafaa na vitu zina make sense at least.
Yeah.
Itakuwa fiti.
Itakuwa best, itakuwa best.
I think mi kwangu na feel ni kama ile statement kubwa yenye kama mayouth wamemake, hata kama maybe kwa saizi labda kenye tumefanya sahii na kenye youth wamefanya sahii labda haitakuwa effective sahii kwa gava, labda gava watapitisha hii kitu bila hata sisi. Lakini I think ilikuwanga nini move forward, sababu imefanya youth wajue power yao, ikafanya wase wajue kumbe sisi ndio tumeweka hawa wase hapa, kumbe pia tuko na power, kumbe tunaweza toka, kumbe tukashikana Tunaweza fanya kitu na I think hii itafanya 2027 itakuwa different sana na nini zingine zote.
Kabisa.
Inafaa, inafaa, inafaa,
Kabisa, kabisa.
Sababu sasa watu washajua
inafaa,
Itakuwa ngori, itakuwa ngori.
power, watu washajua power yao iko within them.
Eh. Ehe.
inafaa, inafaa.
Ehe.
So I think kitu naweza sema ni mavijana, mayouth, Gen Z na nini wote wasikufe roho hata hii kitu ikipita.
Ehe.
Statement ishafika home.
Eh, tuko na power.
Unaona?
I got the power.
Point imefika home. Mahali penye ilikuwa inafaa kufika, watu wamejua imefika.
Mhm.
So I think hiyo ndo tunaweza sema hiyo ndo nini yetu.
Mhm.
Eh, manze, so.
Alafu kitu imenibamba, hii Gen Z wajaenda hapo na ukabila, wameenda hapo na unity.
Ehe, ehe.
Unajua hiyo ingine maandamano ingine tunaendaga kupigania kabila yetu, jamaa wetu.
Mhm.
Sahii tumeenda kaa Kenyans,
Kenyans.
Kama Kenya.
Ehe.
tumeenda kuwakilisha Kenya.
One nation, one blood.
So tuendelee hivyo hivyo Gen Z hadi tamati, one nation one blood, freedom is coming.
Yeah.
Hatujaipata freedom vizuri, but
Eh,
Kweli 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 kweli.
inakuja juu ya hiyo kizazi.
ile inafaa.
So mimi nasema tukae strong,
Yeah,
Mhm.
watu wapigane kabisa.
kweli.
Hata wakipitisha hii kitu, tunasema my youth in the future.
Mhm.
Hii 2027 inakam, lazima tuta make another statement kubwa kuliko ya saa hii,
Mhm.
Tutapiga
Mi
si ndio?
hatua.
nitaambia wasee kesho ka tutaenda make it peaceful pale.
Lazima tutapiga hatua.
Kumbuka hatufanyi ati maneno nini nini, si ni watu thomed, so behave like one, na najua power yetu itaonekana.
Eh, jo.
Yeah, na kitu cha muhimu sana watu wajue pale next time, wacha tuseme watu wame make mistakes hapo hivyo before, tusiwahi rudia hizi mistakes na tujue umoja yetu ndo nguvu yetu.
Wazi wazi.
I think.
Kabisa kabisa.